Asante wanabunge kwa wakati ambao nimepewa kuongea. Nataka kuenda kwa mada direct kuongea mambo kuhusu Haiti. Kuhusu Haiti, sisi hata tukiongea hapa hivi, tuongee kama wanabunge, tuongee kama wana Kenya, na hata serikali ya nchi nyingine ikuja ongea kuhusu kwenda Haiti, hakuna kitu tunaweza fanya na tuwezi geuza hii maneno. Ruto is a no-go zone. Ruto ni mtu huwezi mwambia kitu akasikia. Ruto ni mtu huwezi mwambia kitu akabadilisha. Ruto aliongea kuhusu housing, wakili wakagoma, Wakenya wakagoma, lakini ikienda pale kotini, ikaenda ikapitishwa kuanzia June or July tutakatwa pesa ya housing. That is Ruto. That is how Ruto anafanya kazi. Ruto anafanya kazi na kifua, na Ruto hakuna kitu naweza mwambia aweze kusikia. About kwenda Haiti, maskari wetu mimi naomba sana na wahisi sana. Ruto alisema hataki watu wengi waende Haiti. Anataka only 1000 waende Haiti. Tafadhali endeni. Endeni Haiti. Tunataka maskari wengine waandikwe kazi. Kenya kuna maskari wengi sana. Kuna maskari wengi ambao hawataki kufanya kazi Kenya. Mumeona pale hivyo Baringo, mumeona pale hivyo Mombasa, vile watu wanauliwa. Alshababu wanaingia Kenya, tukiambiwa ati Kenya kuna maskari wanalinda mpaka. Maskari magaidi wanaingia wanaua Kenya. Pale hivyo Baringo, Marsabit, watu wanauliwa. Mliona hadi MCA aliuliwa kwa sababu ya bandits. Mliona mwalimu aliuliwa na wao mabandits. Lakini Ruto anachukua the same same askari ambao wanafaa kulinda Kenya, ambao wanafaa kulinda wananchi, anawapeleka Haiti. That is very shameful. That is very shameful. Na Ruto anajua ya kwamba Wakenya wamekasirika sana, lakini kama ni askari utachaguliwa kwenda Haiti, tafadhali nakusihi weenda, enda ukafanya kazi. Kama kuna mshahara, heri ukufe kuwa tajiri kuliko kufa kuwa maskini. Hivyo tunabeba askari wa Kenya. Kenya hakuna kazi, na hata Kenya mshahara ya Kenya haikutoshi. Heri ukufe kuwa tajiri kuliko kufa kuwa maskini. Kitu kingine nataka kuongea out of matter. Tafadhali Mr. Speaker, na kuomba uniruhusu. Mimi kama president of single mothers, nataka kuongelea kuhusu wadada wetu. Nataka kuongea kuhusu wasichana wetu. Mumeona jana msichana mwingine ameuliwa kwa ANB. Wasichana tafadhali nawaomba. Wasichana tafadhali nawasihi. We are going in a wrong direction. Wasichana wetu hapa hivi Kenya wameamua hataki kazi Kenya. Wameamua hataki vijana wa Kenya, maana vijana wa Kenya hatuna kazi. Vijana wa Kenya hatuna pesa. Wanapotelea kwenda kwa Nigerians, wanapotelea kwenda kwa wazungu. Wasichana tafadhali tunawaomba, mjue Lang'ata haijajaa, mjue vijijini havijajaa, bado kuna mashamba ya kuwazika. Na waomba tu kwa ombi moja, ladies be careful with your life. Ladies be careful with your life. Na waomba na wasihi tena, tafadhali jiangalieni sana. Ukiona Nairobi imekushinda, enda ushago kwa mama yako, enda kule kwa mama yako, enda mfanye ushago na mama yako huko hivyo, enda mkalime na mama yako. Lakini kufanya ukahaba, kufanya umalaya Nairobi, tafadhali na kuomba, kaburi imekuangalia hivi na shimo imekuangalia hivi, na sisi vijana ambao mnatukataa, sisi ndio utachimba kaburi yako na mimi ndio nitaweka mchanga kwa kaburi yako. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mama yako alikulea, sisi tutakulea na tutakuambia, usiposikia utazikwa. Jambo lingine nikamalizia kuhusu wasichana. Tafadhali wasichana tuvae nguo, wasichana tuvae chupi, wasichana tuvae suruali ya ndani.
Imbe ini msichana.
Naongea kama president of all single mothers.
Imbe ini msichana.
Hapana.
Wewe pia ni msichana.
Sasa nimalize. Nataka kusema hivi. Sorry kwa wenye nasema mimi ni msichana. Naongea kama president of all single mothers. Nataka iwafikie clear. Juzi nimekuwa pale hivyo B Center nikifanya.